Epuka sana kuwa nje ya muda. Unajua kuna mtu anaweza kukwambia kwamba kukimbilia kujenga ikiwa bado ni kijana ni uoga wa maisha. Ndiyo, ni ukweli, ni uoga wa maisha, lakini kujenga kuna muda wake. Sio umeshakuwa na familia ndio uanze kujikimu, kuanze kujibeki kwa ajili ya kujenga. Utakuwa umechelewa sana, kwa sababu ukishakuwa na familia utakuwa ni muda wa kulea, sio muda tena wa kujenga. Kwa hiyo wewe uliona kwamba kukimbilia kujenga ukiwa bado ni kijana ni ushamba, hapo ndipo ambapo utakuja kuona kweli kumbe hata sukari nayo huwa inachacha. Sikiza nikwambie kitu kimoja, wakati ambao wewe unapambana kugombana na familia yako, hutaki kusomesha watoto kwa sababu unasema kwamba unajenga, ni muda ambao wale waliojenga walionekana washamba na waoga wa maisha wanaenjoy maisha yao kwa kusomesha watoto wao na kuishi na familia zao vizuri kuliko wewe ambaye umekuwa ni trip garage, trip shambani, kwa maana kwamba kuna muda huko nyumbani, muda ukitoka ni ustawi wa jamii kwa ajili ya kwenda kusikiliza kesi za watoto ambao hutaki kuwalipia ada. Sasa nikwambie kitu kimoja, sawa? Kabla haujafikia hatua hata ya kuwa na watoto wengi, basi jaribu kutengeneza kitu hichi hapa ambacho ninakuonyesha. Ni jengo ambalo lina jumla ya vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja ni self, kimoja ni cha kawaida sana na kuna sebule kubwa tu, lakini kuna choo cha public. Hii itakusaidia sana kwa sababu wengi sana wameingia katika mtego huo hapo na hawajachomoka. Uzuri wa maisha ni kwamba ukiingia kwenye mtego kama huu hautoki, yani hautoboi, kwa sababu utaishia kuanza kulalamika mwisho wa siku kwamba familia yako hawakujali, familia yako wanakutenga kwa sababu ulikuwa mjinga mwanzo. Mwanzo ulitaka kuonekana mjanja, lakini kutaka kuonekana mjanja ndio ujinga wenyewe, na ukitaka kuona kwamba ni ujinga basi puuzia haya yanayokuambia. Kujenga ukiwa bado ni kijana mdogo ndio ujanja wenyewe, sio kwamba unaogopa maisha, hapana, kwa sababu kila kitu unatakiwa kukipangilia katika wakati wake, na kila kitu kina wakati wake. Kutaka kujenga muda ambao tayari ushakuwa na familia unataka kusomesha ni kutaka kujivuruga wewe akili yako, lakini pia kutaka kugombana na familia. Yaani just imagine wewe hata nyumbani huwezi ukapika, hawawezi hata wakala nyama, eti wewe unajimeki uje ujenge. How, kivipi? Ulikuwa wapi mzee? Yaani itafikia tu watoto wanapokuja duniani wakuone tayari baba ameshakuwa tayari sisi kuwa, yani yupo tayari sisi kuwa watoto wake. Yaani kuna ile mtoto anakuja duniani akimwangalia baba yake anaona kabisa hapa mbona kama nimewahi. Huyu mzee mbona kama hayuko tayari. Kwa hiyo epuka sana hicho kitu, na ni kitu ambacho kinaleta fedheha sana. Of course, bora wakudharau wengine lakini usidharauliwe na familia yako my brother. Jipange, jitengeneze, inawezekana, hakuna kinachoshindikana. Angalia jengo hili hapa, lakini kama utafikia uwezo mkubwa zaidi unaweza ukajenga nyumba zingine zote ambazo zinakuwa na vyumba viwili, zipo kwenye albamu hii hapa. Kwa hiyo YouTube tumeshakuwekea video 29, nenda kule kaangalie ipi itakayokufaa, utengeneze, ujijengee heshima na ujiwekee uhakika wa kuheshimika na familia yako. Ukitaka kudharaulika basi inawezekana, puuzia yote haya, lakini pia endelea kuwa na slogan hiyo, endelea kuwa na mawazo hayo kwamba kujenga mapema ni uoga wa maisha, kukimbia kujenga ni uoga wa maisha. Tafuta namna wewe kuweza kuwa baba mwenye gari na sio baba mwenye nyumba, lakini najua haya utakuja kunikumbuka kwa sababu maji hata yachemke vipi lazima yatarudi kuwa baridi tu. Ni hayo tu, na nikwambie kitu kimoja, kama utajenga jengo hili hapa utatumia jumla ya tofali 1200 za blocks, lakini pia bati zake ni 40 za 10 feet, kwa maana za futi 10. Lakini pia jengo linatumia jumla ya mbao za kench 80. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo sio jengo kubwa sana, ni la kawaida. Kwa hiyo kama umelipenda hili lakini unatamani kupata thamani yake, basi namba simu ni hiyo hapo 0758 260 690. Ingia YouTube, hakikisha umesubscribe, utazame video zingine nyingi huko, uenjoy of course, uangalie nini kinakufaa. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.